Tunaamini mwanaume ama mwanamke yeyote ambaye hajawahi kushiriki ngono ama tendo la ndoa, huyu anakuwa katika nafasi ya usafi na usalama zaidi. Kwanza kwa baadhi ya magonjwa ambukizi ambayo yanatokana na kitendo hicho ama vitendo hivyo, lakini pia kwa baadhi ya mabadiliko ya miili ambayo yanachochewa zaidi na kitendo hicho. Mojawapo ni matokeo ya kitendo hicho, ujauzito, kwa maana ya mimba. Sasa mtu pia akiwa ameshawahi kushiriki lakini akawa anaishi peke yake, kwa maana ya single, ina maana ni ngumu kwa upande wake kushiriki tendo hilo kwa sababu hana mwenza, hana rafiki, hana mpenzi. Sasa swali la msingi ambalo linakuja, for single girls, single women, single whatever, where do pregnancies come from? Ni swali la kujiuliza, ni swali ambalo unaweza kawa ni fun hivi, lakini liko too logical na lina of course ni funniest question, lakini ndani yake lina logic. Kwa nini nimeanza na msemo huu? Ni kutokana na kauli ambayo ameitoa leo Harmonize. Of course amewafikirisha wengi kwa ujumbe huu, wengi hawakutarajia, lakini ndicho alichokiandika na amekisisitiza kabisa, kwa sababu recently amekuwa busy na akituambia na kutuaminisha kwamba yeye yuko single na ameonyesha ujasiri mkubwa zaidi wa kupima pia afya yake, kwa maana ya kupima maambukizi ya virusi vya ukimwi, ambavyo baada ya kucheck ikaonekana ama ikagundulika kwamba hana na akaposti, ingawa ilileta minong'ono mingi. Binafsi na pita na jibu la Harmonize kwamba yuko negative, hana maambukizi ya virusi vya ukimwi. Lakini leo ikiwa ni siku ya wanawake kidunia, kimataifa, International Women's Day, ni siku ambayo ni maadhimisho ya siku ya wanawake duniani. Harmonize na yeye alikuwa na jambo lake. Ikumbuke kwamba anaendelea na promotion, ameendelea na ile advertisement, tuseme kuitangaza zaidi nyimbo yake Single Again, na inaendelea kufanya vizuri zaidi. Anaipushi sana TikTok, lakini pia anashare sana challenge ambazo watu wanazifanya. Imekuwa big na imekuwa ni moja kati ya ngoma kali sana. Sasa akiendelea, kuna moja kati ya ujumbe ambao umemjia baada ya kuunganisha videos tofauti tofauti zilizoko TikTok ambazo watu wanaimba single na wanaonyesha kabisa wako single. Ujumbe huu umewashangaza wengi na umewafikirisha vile vile. Twende sambamba mwanzo mpaka mwisho, usisahau kusubscribe, lakini pia kutufuata katika mitandao ya kijamii Instagram, lakini pia Facebook page yetu ya Hatua TV. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Harmonize leo amewashangaza wengi baada ya kuweka video ya moja kati ya wanawake ambaye ana ujauzito tena mkubwa kabisa na akiimba wimbo wa Single Again ambaye anaita Bebe Fofofana. Ehe, yeye huyu Harmonize akaandika yafuatayo: Happy International Women's Day. Love and respect to all women in the world, especially those who knows that staying single is the best mood ever. Single again. But where is the pregnant coming from? Anyways, the other way of saying I am taken is to say I am single. Kwa maana ya ujumbe aliouandika kwa lugha adhimu ya Kiswahili, ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV, Harmonize anasema hivi: furaha kwa siku ya kimataifa ya wanawake duniani, upendo na heshima kwa wanawake wote katika ulimwengu, hasa wale ambao hawapo katika mahusiano na wanaelewa kwamba kukaa bila mahusiano ni muda ama ni mzuka ama ni hali njema zaidi kuwahi kutokea. Single Again ambayo ni hashtag ya nyimbo yake. Anasema lakini hizi mimba ama ujauzito unatoka wapi wakati uko single? Sema haya bwana, hakuna namna. Wakati mwingine kusema niko single ama niko peke yangu, sipo kwenye mahusiano, ni njia pia ya kusema tayari nimechukuliwa. Kwamba njia moja wapo ya kusema mimi tayari nimechukuliwa ni kusema pia niko single. So swali ambalo limekuja kufikirisha vichwa vya watu wengi ni kwamba ni kweli watu wanazungumza niko single, niko single, sina nini, sina kile, lakini mwisho wa siku tunaona wana ujauzito. Je, ujauzito unatoka wapi? Na kati tunafahamu fika kabisa ili ujauzito kwa mwanadamu ujitokeze ama utokee, lazima kuna jambo lifanyike, basically sexual intercourse ya mwanaume na mwanamke. Lakini teknolojia imeendelea zaidi, maana kuna moja kati ya watu ambao wameandika pale kwenye comments kwamba Brother Harmonize, unaweza ukawa single na ukapata mtoto bila kufanya mapenzi. Tunafahamu zile injections, kuna implantation, watu wana implant, wanafanya kupandikiza mbegu za kiume kwenye yai la kike la mwanamke husika ambaye anahitaji mtoto, lakini ni lea sana kwa Bongo ambaye ametuthibitishia hicho kitu ni Malkia Karen, kwamba alifanya hivyo, mtoto wake hana baba, na alifanya hivyo kwa sababu hakuona mwanaume ambaye ni sahihi kwa upande wake kwa wakati huo alipokuwa anataka kuzaa, na ilifikia muda ambao yeye anatamani kuwa na mtoto, kitu ambacho wengi wamekuwa wakipinga na wengi wamekuwa wakikanusha kwamba Malkia Karen anawadanganya na mambo kadha wa kadha, lakini yeye amezidi kufunguka na kuweka wazi kwamba alimpata mtoto kwa namna hiyo. Sasa kwa Harmonize yeye imekuwa tofauti, anauliza hao ambao wanashangilia ujauzito, je, ni kwamba nao walipata kwa njia hiyo au ndo wale tunadanganyana kwamba single lakini tayari kuna mmiliki? Na ndo kitu ambacho amekimalizia mwanzo kwamba wakati mwingine kumwambia mtu nimeshachukuliwa, unaweza kutumia njia kumwambia kweli niko peke yangu, kitu ambacho kwa watoto wa mjini, kwa watoto wa kiume ndo kwanza unachochea moto wa kukutafuta zaidi, kwa sababu kiuhalisia hakuna kitu kidogo wala hakuna kitu cha kupuuza kwa mtu yoyote ambaye unajua kabisa anapendwa na anamjali mtu wake, alafu aseme niko single. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Ndugu mpenzi mtazamaji, kuna kamjadala kidogo hapa alijisemea Grayson Gideon kwamba tuna kamjadala, je, Harmonize kweli naye yuko single au ni kwa sababu tunahitaji kupush nyimbo? Lakini amesisitiza mpaka kwenye page yake, ukiangalia kwenye official page ya Harmonize ya Instagram account yake, amebadilisha na utambulisho, amesema single forever, kwamba kwa sasa atakuwa bachelor maisha yake yote. Maybe inaweza kaja kubadilika baadaye, na anajua tu itakuja kubadilika kwa sababu tunamfahamu Bwana Makonde, ndugu yetu huyu, hawezi akakaa hivi hivi bila mwanamke, ni kitu ambacho kinajulikana. Lakini pia alirekodi video ambayo alisema, ngoja niwaambie kitu kimoja, hakuna kitu raha na kigumu kukipata kama kuwa single. Kwanza, kuwa single inakupa muda mwingi wa kufanya mambo yako, lakini pia inakufanya unakuwa huru sana na unakuwa moja kati ya watu ambao kwa namna moja ama nyingine wanastahili furaha kwa sababu uko single. Hivyo ukipata nafasi ya kuwa single, do not play with it. Akimaanisha kwamba mtu ukipata nafasi ya kutokuwa kwenye mahusiano usiichezee, kwa sababu mahusiano ni kitu ambacho kina contradict watu wengi sana. Ukipita kwa Oscar, Oscar yeye alisema pia vile vile kwamba kuwa single pia ni bahati, na ukiipata hiyo bahati usiichezee. Oscar Oscar tunafahamu akili yake, saizi yake mwenyewe, lakini moja kati ya watu ambao wanauelewa na ufahamu mkubwa sana wa namna ya kuishi na jamii na kufanya mambo yao. Swali tunarudi pale pale, unasemaje uko single na una ujauzito? Je, umepandikiza au ndo ile ulicheza kwa sababu ulihitaji mtoto? Twende sambamba kwenye majibu, mimi nitapokea kila aina majibu utakayoyaandika, kasoro matusi tu. Ndugu mpenzi mtazamaji, asante kwa kuambatana nami mwanzo mpaka mwisho, lakini kama mjadala hako tupe na wewe uelewa wako kwa swali ambalo ameliuliza Harmonize. Hatua TV with you everywhere.